Nichukue fursa hii kwa dhati kabisa kumshukuru sana Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein kwa namna anavyotuongoza ndani ya nchi yetu na hasa katika kipindi kigumu cha maradhi haya ya corona, kwa usimamizi wake bora, kwa ushirikiano na viongozi wenzake, mpaka leo tumefika pahala tunasema alhamdulillah. Lakini jambo la tatu, nichukue fursa hii kwa dhati kabisa kuwakaribisha sana kwenye mkoa wa Kusini ndugu zangu wa Bahari FM. Leo mmeripoti kwenye ofisi yangu na kuanzia leo mtakuwa mpo kwenye mkoa wa Kusini. Na mimi kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Kusini na kukaribisheni sana kwenye mkoa wetu. Tafadhalini tembeeni pembe zote za mkoa wetu kuona namna ya maendeleo ya nchi yetu tulipofikia, na muwaeleze wananchi uhalisia ulivyo. Walio wengi inawezekana hawajui deep kwenye mkoa wa Kusini nini kimefanyika, lakini namna mtakapofika mkatoa maelezo yenu mkawaonesha wananchi, watajua nini kimefanyika mkoa wa Kusini, na hapo wataona utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na namna Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi alivyofanya kazi ya ziada kwenye mkoa wa Kusini, lakini na mikoa mingine iliyopo Zanzibar. Kwa hiyo mimi nikukaribisheni sana. Maeneo ambayo mtayatembelea ni mengi. Mtaweza kutembelea kwenye maeneo ya barabara, mtaweza kutembelea kwenye maeneo ya umeme, miundombinu ya umeme, maeneo ya miundombinu ya maji safi na salama, lakini pia mtaweza kuangalia majengo kwa maana ya Wizara ya Elimu, Wizara ya Afya na maeneo mengine. Tuna vitu vingi sana kwenye mkoa wetu wa Kusini, na naamini kwamba kazi hii ambayo mtaifanya itasaidia sana Wazanzibari na Watanzania kuona namna gani serikali yetu imefanya kazi ya ziada kuhakikisha inaleta maendeleo kwa wananchi wetu. Ni furaha kubwa kwamba mtafika mpaka vijijini, maana labda wanahisi tunaosema labda yamefanywa mjini tu, lakini mtafika mpaka vijijini, mtawaonesha wananchi na wataweza kuona uhalisia ulivyo. Ni imani yangu mkimaliza ziara hii na wananchi watakapoona namna ya maendeleo yalivyofanywa, basi mtaweza kufika na kuwaonesha na kuhakikisha kwamba kweli Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imekusudia kuendelea kuwatumikia wananchi kama azma ya serikali yetu ilivyo. Nikushukuruni na kukaribisheni, nikutakieni kila la heri na maisha mema katika kipindi chote mtakachokuwa mkoa wa Kusini na maeneo mengine kwa ujumla. Asanteni sana na karibuni sana.
Shukrani sana. Asante.